This time kwenye Dodosa tunamkaribisha mkali wao, muandaaji wa kazi za waimbaji, mpishi wa jikoni kimuziki, lakini pia ni muandaaji na msimamizi wa projekti zake binafsi kwa kushirikiana na waimbaji. Hiki ndo kimenifanya nipige naye story. Anaitwa Dickson Gripa kutoka DG Production. Ramani nzima ya projekti yake ya plus 255 Gospel Rumba ndo kama point ya kuzungumzia, tukiachana na zile projekti zake za kale, zile Sauti za Sifa and wherever wherever. Karibu sana Dickson Gripa.
Naitwa Dickson Gripa, ni mmiliki wa DG Production, pia ni producer na ni mwanamuziki pia. Najua watu watajiuliza plus 255 Gospel Rumba ni nini? Kwanza ile plus 255 ni code number ya Tanzania. Yaani kwa maana hiyo badala ya kuita Tanzania Gospel Rumba tukaweka pale plus 255. Hii ni idea ambayo nilikuwa nayo muda kidogo. Unajua Mungu anapokupa idea ni lazima atakuja kukupa watu pia wa kufanya nao kazi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Felix Mshama, Aaron Boto pamoja na Edson Kitivo. Hawa ndugu zangu nilishawahi kufanya nao kazi kila mtu kwa wakati tofauti tofauti. Kiukweli walinivutia sana. Kila mtu ana uwezo mzuri wa kucheza na sauti yake, wa kuifanya rumba, na kila mtu ana flavor yake. Na nilipopeleka hii idea mbele zao waliipokea vizuri, nao kumbe walikuwa wanatamani kufanya kitu kama hiki. Ndio maana anasema Mungu akikupa idea lazima atakupa na watu pia wa kuisupport. Kwa Mungu anapokupa maono lazima atakupa watu wa kusupport maono yako. Hawa ndugu zangu wame support maono yangu. Hii sio band, hii ni project. Naomba nieleweke hapo. Hii ni project ambayo kazi yake ni kutafuta vipaji ambavyo vipo, watu unajua wapo, wana uwezo mkubwa wa kufanya rumba, wa kufanya African music. Unaona? Kwa labda hawana fursa tu ya kuweza kuingia studio na mambo mengine. Kwa hiyo hii ni project ambayo hii chapter 1 tumeanza na akina Aaron. Chapter 2 tunataka wakina Aaron kwa sababu uwezo wao ni mkubwa zaidi, wawatengeneze wakina Aaron wengine ambao tutafanya nao chapter 2. Kwa hiyo ni muendelezo. Kwa hiyo hii chapter 1 tumeipa jina la Ushindi ni Lazima. Ushindi ni Lazima ni moja kati ya nyimbo ambazo tayari tushaachia na bado tunaendelea, tunafanya album, na baada ya kumaliza album tutafanya uzinduzi kwa ajili ya kuizindua hiyo album na pia kwa ajili ya kutafuta tena vipaji vingine. Tumebezi kwenye gospel rumba kwa sababu rumba imegawanyika sehemu nyingi. Kuna zouk rumba, kuna sebene rumba siku hizi. Yaani tunataka kufanya African music.
Sometimes inavyosemekana Emmanuel Mbasha kinachomkosti kwa wananzengo ni usumbufu wake mitandaoni. Ni kama uhuru uliopitiliza inavyosemekana mtaani, sio mimi. Swali dogo kwake baada ya kukanyaga carpet la Dodosa leo ni kwa muda gani angalau Emmanuel Mbasha anaweza akavumilia kutulia bila kutumia mitandao ya kijamii?
Naweza kwa mfano tangu Mei ngapi? Mei 5 sijui nilikuwa sijatumia mtandao wa kijamii wiki zaidi ya wiki mbili na sikutumia, nikawa busy sana na kazi zangu. Kwa hiyo sikugusa WhatsApp, nilitoa profile kabisa, alafu Instagram nikastop, Facebook nikastop. Kwa mpaka niliporudi nikaona nimetulia sasa hivi nimemaliza kazi zangu, naweza nikaendelea kuingia hivyo. Kwa hiyo naweza nikajizuia kulingana na ubize wangu.
Kumbe unaweza.
Naweza nikajizuia kulingana na ubize wangu.
Kwa nini unatusumbuaga sasa? Kumbe unaweza. Huko Bongo tunaona picha za Marekani.
Niko Bongo?
Tunaona picha za Marekani.
Hiyo ikitokea picha ya Marekani inatokea tu umeipost kwa kama kumbukumbu TBT. Lakini mara nyingi huwa sifanyi hivyo.
TBT zako Marekani eti?
TBT zangu Marekani?
Hey.
Inategemea mwanangu, si mataifa ambayo Mungu amenibariki, mataifa ambayo naenda mara kwa mara. Mataifa ambayo Mungu mataifa tunasema nchi ya asali na maziwa.
Nchi za ahadi.
Nchi za asali na maziwa ni kule good time. Unajua mtu kama wewe ukienda Amerika, yani kiukweli mimi ninavyokujua ino, wewe ukienda Marekani urudi. Mimi nimeshaenda Ulaya na ninaenda Ulaya muda wote na visa zangu bado zipo zinadai karibu miezi 4. Naweza nikaenda hata kesho nikiamua kukata tiketi kwenda Amerika au kwenda Uingereza, lakini ninaenda na kurudi. Sasa wewe mwenzangu hujai kukanyaga hayo mataifa. Je, ukienda utarudi? Hurudi.
Sema mwishoni hapa kama ameharibu sentesi. Anyway, hutaamini Mbasha, hutaamini. So Stori nyingine inayokamilisha tatu zangu dodosani leo nimekutana nayo kutoka kwa sista yangu Zamaradi Mketema alipopiga stori na mwimbaji wa secular Bernard Paulo au Ben Paul, na point niliyojichukulia ni njia mbalimbali ambazo zinawafanya wasanii wajiingizie kipato kwa kazi zao. Na cha mshangao, Ben Paul amethibitisha eti waimbaji wa gospel ndo hawashikiki kwa kuingiza mpunga mrefu zaidi. Bado nalitafakari hili, bado nalitafakari. Nani?
Kuna makampuni ambayo yanakuwa ni kama third party, yanakusanya wasanii wote, wanaingia nao contracts, wanapeleka kwenye hizo mitandao, and then mitandao ikilipa, labda unakuwa umekubaliana na ile kampuni labda ikupe 75% au 60% ya kile kinachopatikana. So wengi tunafanya kwa staili hiyo kupitia hizi kampuni za third party, kwa sababu makampuni mengi makubwa hayapendi kudeal na msanii direct. Mtandao wa simu ukienda kwenye ile kampuni unaweza kupata access ya wasanii 10, 15 kwa pamoja.
Na okay, so faida unaiona na inakuwezesha kuishi kabisa.
Faida unaiona na kila mwezi unapata reports, umeona kwamba umeingiza shilingi ngapi. Na haya makampuni saa nyingine yanakufinance, labda anaweza kukupa milioni 40, umeona, and then kwenye sales zako ndio kaa inalipwa humo. So hivyo kuna hiyo yote mianya ya kunani.
If you don't mind, kwa mtu ambaye anaweza akawa anafanya vizuri kabisa, labda anaweza akawa anapata not less than how much kwa kukusanya
Kama watu wa gospel saa nyingine tukichungulia report zao wanapata hela nyingi, wanapata hata milioni 80 kwa mwaka, Kwa mwaka.
kwa mwezi au kwa mwaka. Na okay.
80, 50, 70. Yeah.
Na okay.
Masanja TV, subscribe kujipatia vyote tunavyokuandalia kiurahisi zaidi. Instagram ni Masanja_TV, Facebook, Twitter Masanja TV. Naitwa Innocent Mashauri, bize na kuandalia zingine. Baki na sisi.
Masanja Television, we do gospel.